Na leo hii mawaziri wameendelea kuchukua rasmi ofisi zao kuanza kazi, huku walioingia ofisini mara ya kwanza wakiahidi kuimarisha huduma zao. Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi amepokezwa rasmi wizara na Profesa Njuguna Ndung'u, huku akiahidi kuimarisha uchumi wa Kenya licha ya changamoto zinazokabili taifa. Kwingineko, Soipan Tuya na Aden Duale pia walipokezana mikoba katika wizara ya Ulinzi na Mazingira mtawalia. Mwandishi wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Na kumpokeza mkoba wa wizara hiyo muhimu waziri mpya John Mbadi. Njuguna Ndung'u ni miongoni mwa mawaziri waliopigwa kalamu na Rais William Ruto baada ya siasa za mswada wa fedha mwaka 2024 kuchacha. Sasa akisema kwamba ni wakati wa kubadili mkondo.
Some of us don't retire. We change clients. This is the time to change clients.
Aidha, Profesa Ndung'u alitetea mafanikio yake, ila pia alikiri kwamba wizara hiyo ilikumbwa na misukosuko katika kujaribu kupunguza deni la nchi.
Short-term debt, and especially bills and bonds, have created a massive liquidity challenge in the country. And that is why I used to tell Bernard that sometimes we took up to 3 weeks to clear the payroll, isn't it? Because of that liquidity challenge.
Waziri Mbadi kwa upande wake amesema ni sharti kila mmoja awajibike katika kupunguza matumizi ya pesa na kwamba atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hilo limezingatiwa.
So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. I just want to put it that way, that that person must give way. Please allow Kenya to move forward.
Huku sheria ya fedha mwaka 2024 ukitupiliwa mbali na Rais Ruto na mahakama kufutilia mbali ile ya mwaka 2023, Mbadi amesema kuna kibarua katika kuweka mikakati ya kukusanya ushuru.
Revenue of 2022, which should have been revenue used for 2022-2023 financial year. So we've gone back almost 2 years back.
Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya na mwenzake wa Mazingira Aden Duale walipokezana mamlaka huku mmoja akimpisha mwingine. Duale alipokezwa uongozi wa Wizara ya Mazingira katika jumba la NHIF ambapo alitoa masharti makali kuhusu uhifadhi wa misitu.
We will enforce all the NEMA laws. We will restore Nairobi rivers. And I want the people of Kenya to listen to me. Where the late Michuki left, I want to borrow.
This space, you are in extremely good hands. And to congratulate you, my brother, for coming on board. It just happens that our main stakeholders in the 15 billion tree growing program was the KDF.
Naye waziri wa Ulinzi Soipan Tuya alipokezwa rasmi wadhifa huo katika makao makuu ya ulinzi ambapo alisema kwamba yuko tayari kuhudumia taifa katika kazi yake mpya. Macho yote sasa yanawamulika mawaziri wapya waliovikwa mikoba na watangulizi wao, wakati ambapo taifa linatafuta mwelekeo na mwamko mpya. Je, watatimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya na ndoto ya serikali ya Kenya Kwanza? Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.